Ni siku za hivi karibuni iliripotiwa na TMZ ya kuwa rapper Kanye West mjengo wake wa Malibu ambao aliununua kwa kiasi cha fedha dola milioni 57 huko Malibu mwaka 2022 na kisha kuharibu vibaya sana na kuingiza sokoni, lakini kutokupata mteja mpaka kushuka thamani na kuuza kwa kiasi cha fedha dola milioni 21, bei ya hasara kuwahi kutokea katika mijengo ya watu maarufu hasa kwa state. Rapper huyu kwa sasa imeripotiwa kuwa ameununua mjengo mwingine mpya huko kwa Beverly Hills, sehemu itwayo Beverly Park North, na jumba hili la kifahari ama mansion amelinunua kwa kiasi cha fedha dola milioni 35 sawa na pesa za Kitanzania bilioni 95. TMZ wameweza kutoa taarifa hii licha kuwa hajathibitisha rasmi kama tayari rapper Kanye West amekwisha kuhamia katika mjengo, lakini tu umeelezwa kuwa ni mjengo wa kifahari sana ambao una vyumba 11, mabafu 18, eneo la nje kuna uwanja wa tennis, kuna swimming pool, lakini pia kuna vitu vingine tu vya ufahari, na kitu kikubwa ni kuwa upo katika ukubwa wa ekari 7. So hii ni aerial picture ambayo inaonyesha kwa ukubwa eneo zima la mjengo huu wa kifahari kabisa kama unavyo, lakini pia mandhari mbalimbali na ramani nzima ya mjengo husika. Na hii ni picha ambayo pia rapper huyu alishare kwenye Insta story yake kupitia kwenye ukurasa wa Instagram. So hivyo tu, imeelezwa kuwa mjengo huu wa kifahari mpya wa rapper Kanye West utakuwa karibu na majirani wengine ambao wana majina makubwa, yani mastaa kama Denzel Washington, Mark Wahlberg, Justin Bieber, Eddie Murphy, Sylvester Stallone, Rambo na wengine. So hii ni habari positive katika mijengo ya kifahari ambayo rapper Kanye West anaiona kwa sasa. Hii hapa ni SnS Management.